Mpenzi mtazamaji, mahali imefikia sasa, you support Ruto at your own risk. Mambo yanaendelea kuwa mabaya na mabaya zaidi every day. Huyu Rachel Muthoni ambaye mnamuona hapo sasa hivi vile tunazungumza, anang'ang'ana kupigania maisha yake. Hebu tulie nikuelezee ni kipi ambacho kimetendeka. Na mbona nasema kuwa hawa watu ambao wanashout hapa nje two term, now you shout at your own risk. Support Ruto at your own risk. Mbona nasema hivyo? Wakenya wamechoka. Wakenya wamekasirika hadi hawataki kusikia chochote kile ambacho kinamhusu Ruto ama mahali ama mtu yeyote yule ambaye anamtaja Ruto. Huyu mwanadada Rachel aliweza kuenda na akachora tattoo ya the face of Ruto, picha ya uso wa Ruto. Akachora tattoo na akaandika two messages akisema kuwa ni two term, ni two term. Aliweza kuenea kwa mtandao, tukaweza kuona vile ambavyo watu walichangia hapa na pale, kwa sababu hayo maneno yalikuja wazi, picha zenyewe zikakuja wazi, tattoo ikaonekana vizuri. Mambo ambayo alikuwa anaandika pale ni two term, meaning alikuwa ni supporter wa William Samoei Ruto. Kukaenda hivyo, fununu na mambo zikaingia ndani, tukaweza kuambiwa kuwa after hayo yote aliweza kufukuzwa na yule ambaye alikuwa ni mchumba wake, kwa sababu yeye alikuwa ni one term, na akamwambia kuwa kama imefikia hapa hadi umeenda kuchora tattoo ya Ruto, hapana. Lakini hapo jana huyu huyu Rachel aliweza kuvamiwa na wanaume watatu ambao kufika sasa hivi hawajajulikana ni akina nani, lakini kitendo ambacho walimfanyia ni kibaya sana. Waliweza kumvamia, wakamwagia petroli, wakamchoma. Vile mnaona, hiyo ndiyo hali ambayo ako sasa hivi, na vile tunazungumza, anang'ang'ana kupigania maisha yake. Mpenzi mtazamaji, sijui wewe hili jambo limekupata vipi ama unalifikiria vipi? Maana nimeweza kuona watu wengi sana, wengine wamekuwa positive na hili jambo, wengine wakakuwa negative, na kila mtu ako na maoni yake, kwa sababu huyu ni mwanadada, huenda ikawa hata hatujui ni kipi ambacho kilimfanya akaweza kuchora ile tattoo on the shoulder, akaweza kuandika yale maneno pale. Labda alikuwa hata anatafuta umaarufu ama anatafuta akapate kitu kutoka kwa Ruto, lakini kwa sababu Wakenya wamechoka, kwa sababu Wakenya wamekasirika vibaya sana na uongozi wa Ruto, walienda wakanunua petroli and they attacked her na wakamchoma, na vile tunaona hali ni hiyo. Mambo ni mengi sana, mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi. Moso sasa hivi vile mmeweza kuona Wakenya wamekasirika, mafuta inaongeza kila mwezi na mafuta imeongeza, uchumi imepanda. Sasa hivi leo hii Mkenya hata hawezi kula, Mkenya hawezi enda kazini. Wale ambao walikuwa wanatoka mahali unasema ni 30 bob nimefika kazini, 30 bob jioni kwa nyumba. Sasa hivi ni 100, watu hawaendi kazini. Inalazimu wengine watembee miguu hadi kazini. Watu hawawezi travel kwa sababu nauli iko juu, hiyo pesa hakuna, chakula kununua imekuwa bei ghali, maisha imekaa ngumu hapa Kenya. Na ndio Wakenya wakaona kuwa sisi tunalia, tunateseka, tunajaribu kusema kuwa huyu jamaa aweze kuondoka asipate uongozi mwingine. Na wewe Rachel unaenda kuchora tattoo pale, Unapita ukimuadvertise ukisema kuwa ni two term. It is when they attacked this girl, wakamchoma. Sasa hivi maisha yake yamo hatarini, anang'ang'ana kupigania maisha yake. Unajua kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kabla hata hatujafikiria madhara yake ni ipi, after kufanya ni kipi ambacho kitatupata. Unaona huyu Rachel after kufanya haya yote hakutarajia haya. Yeye alifanya akifikiria labda alikuwa anatafuta hata content, umaarufu like that, lakini ona kile ambacho kimemkuta. Na kufika sasa hivi hao watu wenyewe hawajajulikana. Nimeona wengine wakisema kuwa mkono wa serikali ni mrefu, watapatikana, huenda hata wasipatikane. Na kama watapatikana, na hapo kutoka hapo ndo tutaweza kujua ni kipi ambacho kitaendelea. Ndio watuelezee ni kipi ambacho kiliwafanya wakaamua kumfanyia hivi, wakaamua kumchoma, wakaamua kumalizana na yeye, kwa sababu kuchoma mtu na petroli ni Mungu tu. Hata hivyo amemsaidia vile tunaongea, anapigania maisha yake, huenda hata angeaga dunia, lakini hao watu hawakujali, na sababu ni kuwa ni kuchoka na maisha. Anyway, mpenzi mtazamaji, sijui wewe haya maneno utayabeba vipi, utamlaumu nani? Ila tu tuendelee kumwombea Rachel kwa sababu labda yeye alichokifanya alikifanya tu, hakujua kuwa haya yangemkuta. Aweze kupata nafuu, aweze kupona. Tumuombee tu kwa sababu huenda ako very innocent na alichokifanya. Hakujua kuwa people were going to judge her the way they have judged her. Hakujua kuwa Wakenya wamekasirika kiasi hicho hadi hawataki kusikia maneno ambayo yanawaumiza kama haya. Unapoendelea kunisikiza, nikuombe tu jambo moja, niwekee like kwenye hii video, na kama hujasubscribe na kuomba tafadhali ni subscribe kwenye hii YouTube channel, niwekee like kwenye hii video, na kama uko na jambo lolote, let's communicate in comment section, kwa sababu vile mambo yanaendelea, mambo yanaendelea kuwa magumu, na tunajua fika kuwa kuna maandamano ambayo yanatarajiwa kuwa kesho on Monday, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta ambayo imefanya uchumi wa Kenya kuwa bei ghali sana, hadi Wakenya wameshindwa kumudu maisha. Wakenya wameshindwa kuishi, hawakuli kwa sababu nyanya imepanda, kila kitu imepanda, maisha imekuwa ngumu. Tuendelee kusukuma hii maisha. Niwekee like kwenye video, subscribe kama hujasubscribe, mjue nawapenda sana.